Kwa kushirikiana na wananchi wanaozunguka maeneo ya msitu wa hifadhi wamefanikiwa kukomesha uharibifu uliokuwa ukifanyika ndani ya hifadhi, ikiwemo kuchunga mifugo, kupasua mbao pamoja na urinaji asali ambao ulikuwa ukisababisha moto mara kwa mara. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Mhifadhi mkuu wa KINAPA Erastus Lufungulo amebainisha hayo wakati mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla alipotembelea ofisi za KINAPA wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo amesema jitihada hizo ni pamoja na jamii kuanzishiwa miradi ya maendeleo ambayo KINAPA inatoa asilimia 70 huku wananchi wakichangia asilimia 30 ya mradi. Amesema miradi hiyo ni sera ya TANAPA kuchangia miradi ya maendeleo iliyobuniwa na wananchi wanaozunguka maeneo ya hifadhi kama vile ujenzi wa shule, zahanati na vituo vya afya, ambapo kwa sasa hifadhi imetenga zaidi ya shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa majiko banifu.
Kwa hiyo tunayo mipango kabambe ambayo itatugharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.3 katika miaka 5 ijayo kwa ajili ya kuimarisha usimamizi wa eneo la nusu maili pamoja na kuwapatia mahitaji mbadala wananchi ambao wanapata mahitaji yao katika eneo hilo.
Kutokana na ulinzi shirikishi tumeweza kuzuia kwanza wale walikuwa wanapasua mbao, sasa hivi haipo tena. Wale walikuwa wanachunga ng'ombe msituni haipo tena. Wale walikuwa na kata majani na miti na yote ovyo haipo tena. Pia na mifugo ambayo walikuwa wanaingiza huko haipo tena.
Akizungumza katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla amesema licha ya kuwepo kwa ushirikiano mzuri kati ya wananchi na uongozi wa hifadhi, bado kuna haja ya kuendelea kutoa hamasa ya upandaji miti pamoja na kuendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa kutunza maliasili zilizopo.
Kwa hiyo wote ni waombe wananchi na wadau wote wa mkoa wa Kilimanjaro tushirikiane kulinda mlima wetu, lakini pia katika maeneo yetu yote, wilaya zote, zoezi la kupanda miti ni la kufa na kupona.
Nikiripoti kutoka wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe, Channel 10.